Mtazamaji wa Wasafi TV, huyu ni kobe ambaye inaelezwa kuwa ana umri wa miaka 160 na kwenye kilo tunaambiwa ana kilo 360, zaidi ya kilo 360, na ukiangalia hata maumbile yake kiukweli anasisimua sana, lakini tunaye mtaalamu ambaye atatuambia kwa undani zaidi kobe kama huyu, kwanza matunzo yake yanakuwa ya namna gani,
Kobe kama huyu kwanza ni wanyama ambao waliokuwa ni wataratibu kwa mazoea ya binadamu. Alafu isitoshe ni wanyama ambao sio wakali. Ni wanyama wapole na wataratibu. Alafu kutokana na spishi ya maisha wanaoishi kwamba hao wanakula vyakula vya aina ya mizizi, uyoga, majani majani haya. Kwa hiyo hali hapo alipo unamuona kwamba sio nyama sio mdudu huwa hatumii. Sasa vyakula hivyo kidogo vinatuambia kwamba huwa vinakuwa na virutubisho fulani vya kujenga mwili na kutokuwa na maradhi mara kwa mara. Haugui mara kwa mara. Kobe huwa haugui mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana huwa tunashauriwa kwamba wengi kwamba jamani tule sana mboga za majani, tutumie matunda kutokana na tabia kama hiyo.
tabia kama hiyo. Na ukiachilia mbali ulaji huo na maisha yake kwa ujumla, kobe ni mnyama wa namna gani anapokuwa kwenye mazingira yake?
Kobe ni mnyama ambaye katika wanyama ukimtafsiri sana kobe hayuko kwenye wanyama fulani.
Ni tunamweka kwenye kundi gani huo?
Kundi kama la aidha kama hii mijusi, mamba na hawa wadudu wa kawaida hao. Unaona?
Hii ni elimu nyingine, kobe ni aina hiyo. Lakini wanasema nyama yake inaliwa.
Kuliwa ni kitu cha kawaida, maana unaweza kukuta mwingine anakula kasa, mwingine kasa hali. Mwingine anakula kama hivyo unasema kobe, lakini mwingine hatumii. Kwa hiyo hii kutokana na yule mtu jinsi. Lakini wanyama ambao wa muda mrefu na wanyama ambao wanategemea kutoweka, maana ni kizazi cha miaka ya nyuma hichi. Na ndio maana unakuta mpaka leo watu wakija wanamshangaa, hivyo kuna kobe kweli aina hii? Wewe ushasikia watu wengi, mimi tunaonaga kobe design ile tu, lakini hatujai kumuona. Ni wapo.
Kwa hiyo kama hawa sasa hivi tunao wangapi kwa kukadiria?
Hapa kwa makadirio, kwa sababu tunao wengi, tunao wengi.
Na huwa wanataga mayai mangapi kwa uzao?
Uzao kuanzia mayai 25, 30, huwa wanataga na kufukia. Hapo ndani ya siku 90 wala watoto wanajiondoa.
Na jike la kobe na lenyewe linakuwa na tabia za namna gani?
Jike la kobe kwa utaratibu kama unavyomuona dume na jike la kobe ni hivyo, ilo isipokuwa power mwanamume ni mwanamume.
Anakuwa mkubwa zaidi.
Anakuwa mkubwa zaidi na ni mkorofi kidogo.
Anakuwa mkorofi.
Kwa sababu wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu anapo kwanza tabia moja, dume akila huwa jike asogei. Mara kwa mara huwa asogei mpaka atakapomaliza naye utamkuta anakaribia anakula. Unaona? Lakini wanyama wapole ni wataratibu, hakuna kinachosema. Pale hakung'ati wala kutii kucha. Kwa hiyo kwa kweli ni ufahari, tufurahie kweli asili yetu, wanyama wetu ni furaha.
Na kwa mfano anapougua huwa ana dalili gani na mnamfanyaje?
Mnyama anapougua sio mnyama tu, hata binadamu. Binadamu anapougua utamkuta anapoteza ile appetite ya kula, uwezo ule wa injury, nguvu. Kwa hiyo na huyo ni hivyo hivyo kwamba unapomuona mbona huyu kidogo kasizi, hali kama ninavyomuona au hali kama ninavyo mwelekeo, unajua huyu anaumwa. Kwa sababu unapoweka chakula mnyama yoyote, ukiweka chakula tu kama ana njaa utamuona. Utamuona, yani wewe chakula tu mnyama yoyote ambaye alikuwa kidogo katika hali ambayo utamuona tu atakwenda atakula.
Habari ya saizi sister wetu.
Salama.
Tunaongea na sister nani?
Mimi kwa jina naitwa Sister Maria Antelima Mwashibanda kutoka shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume wa Mbeya. Nasoma katika chuo cha Montessori kwa ajili ya ualimu.
Ni mara chache kuona watu wa jamii yako kuja kwenye maeneo kama haya wakiamini kabisa labda si muhimu sana kwao zaidi ya kumtumikia Mungu. Unazungumziaje kwa upande wako, umefika hapa mwaka huu kujionea mwenyewe?
Ni kweli yawezekana wapo watu wa namna hiyo, lakini kwa mimi nimekuja kujifunza mambo mengi kwa sababu Hivi vitu naweza nikawafundisha hata watoto wadogo wakaja wakaelewa nini maana ya wanyama na wakajifunza zaidi kujua nini wanyama wanatusaidia nini.
Ninaitwa Beatus Maganja, ni afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Watalii wengi ambao wametutembelea katika bustani hii ya wanyamapori katika viwanja hivi vya Sabasaba wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana juu ya hawa wanyama pori wanaowaona katika bustani hii. Moja ya maswali makubwa ambayo wamekuwa wakijiuliza ni je, wanyamapori hawa wana uwezo wa kufuga? Je, tunaruhusu ufugaji wa wanyamapori? Jibu ni rahisi kabisa kwamba wanyamapori hawa wanafugika. Na ni katika Tanzania TAWA ndiyo taasisi pekee ambaye inakupa fursa wewe Mtanzania kuweza kufanya uwekezaji, kwa maana kuweza kufuga, kufanya miradi ya ufugaji wa wanyamapori. Kwa hiyo endapo unahitaji kufuga, basi utaweza kuja katika ofisi zetu za Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania na kuweza kupata maelezo ya namna gani unaweza ukapata taratibu za kuweza kufuga hawa wanyamapori. Kuna faida kubwa sana ya kufuga hawa wanyama. Faida ni kubwa sana kwamba ni shughuli za utalii. Kwa mfano hapa katika maonesho haya Sabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya jana, ni siku ambayo tulipata jumla ya wageni zaidi ya 60,000 katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na asilimia kubwa walikuja katika bustani ya wanyamapori. Kwa ujumla, ili mafanikio kwa ujumla, ili maonesho haya yaweze kufana, wananchi wanatamani waone wanyama pori, na sisi TAWA huwa tunawawezesha kwa kuleta hapa katika bustani zetu. Kwa hivyo kupata idadi kubwa hiyo kwamba inaonyesha kwamba Watanzania wanapenda kutalii. Kwa hivyo utakapoweza kuwafuga hawa wanyamapori utapata faida kubwa sana ya kuingiza kipato. Maanake utakuwa utatangaza na utaweza kukaribisha watu wengi waweze kuja kuona hawa wanyama katika eneo lako, na utaongeza kipato chako na uchumi wako utakuwa mzuri.
Mtazamaji wa Wasafi Media, banda la TAWA chini ya Mali Asili na Utalii tumehitimisha namna hiyo, lakini tukiangazia wanyama ambao wapo katika eneo hili na uzuri wa wanyama hawa, upendo wa wanyama hawa, tabia za wanyama hawa, lakini kadhalika namna ambavyo Tanzania wanajivunia ama wanaweza kujivunia rasilimali zao kupitia wanyama hawa na mambo mengine ambayo yapo. Tumeelimika vya kutosha kwenye banda hili ndani ya maonyesho haya ya Sabasaba, tukiangazia miaka 46 maonyesho ya kibiashara ya kimataifa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi nikwambia hatuna la ziada, lakini kwa niaba ya mpiga picha director Mu, lakini pia kwa niaba ya uongozi mzima wa TAWA chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii, tunawashukuru kwa kipekee kwa kuweza kuwatunza wanyama hawa, lakini pia kutuonyesha namna ambavyo Tanzania inajivunia kuwa na rasilimali ya kipekee.